Kuna watu kama tulivyosema, hizi hadithi wanapozisoma si kuzisoma kama taarifa habari au kama gazeti, wanazitwabikisha. Angalia Sayyiduna As-Sajjad Ali ibn al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu wa alayhi salatu wassalam, mjukuu au kitukuu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mjukuu wa Sayyidina Ali As-Sajjad Ali Zainul Abidin, alikuwa akifunga na akitoa sadaka, na nyumbani watu wake hawajui. Nyumbani atatoka mke wake amwandalie vyakula vivi, akisema amwambia, bana, wacha nitachukua nitaenda kula mbele mbele. Zile chakula akizibeba kwenye mgongo wake, unga sijui nini, vyakula vingi vibichi na vilivyopikwa, akitoka nazo, akifika njiani akikutana na maskini, haya chukua hichi bana, chukua chukua, zote yuazipeana, akibakia na saumu akifunga. Mke wake nyumbani ajua huyu bwana ankwenda kufanya nini, ankwenda kazini, ameenda kutafuta riziki, lakini hakufunga. Kumbe mtu amefunga shekhe, na kile chakula chake ambacho kwamba alikuwa kwa kile amekitoa sadaka shekhe. Sasa iliendelea hivi umri wake wote, haikujulikana mpaka siku ya kifo chake. Wakati siku alipokufa, wakati avuliwa zile nguo sasa, akaonekana kwenye mgongo wake amefanya alama nyeusi kwa kubeba zile chakula za kwenda kuwalisha wale maskini. Watu wakashangaa, ana nini mjukuu, kitukuu cha Mtume, mjukuu wa Saidina Ali, Ali Zainul Abidin, mgongoni mbona mfanya kama alama nyeusi huyu? Akitizamwa kuulizia ulizia, maskini mmoja au wawili wale walikuwa wakikutana naye kila siku, akamwambia huyu alikuwa akibeba chakula katika mgongo wake, akija anayempata maskini yuampatia, anayempata. Sasa ile kubeba kila siku kile chakula mgongoni mpaka kimemjeruhi, kimemtoa makovu meusi katika mgongo wake. Halikujulikana hilo mpaka siku ya kuoshwa, wakati wa kufariki kwake. Nani aweza kuwa na hali kama hii? Waweza wewe kutoa kwa sampulio usijulikane mpaka siku yako ya kufa, yule unayemsaidia ndio aje aseme bana, huyu alikuwa akinisaidia. Nani aweza kufikia kiwango hichi? Wewe ukisaidia kidogo, shekhe, umemsaidia mtu shilingi 1000, 2000, 3, mtaa mzima ushapata habari. Ama umpe zishike, shika pesa, intolewa pesa nusu ameshika huyu nusu huyu, alafu apiga picha. Unaona, nusu huyu nusu huyu. Sasa hajulikani anayepea yupi anayepokea, maana wote wanazipokea. Huyu ameishika na huyu ameishika, anayepokea yupi atajulikana labda kwa madhara, mvaa kikoti cha kile kireflector cha nini. Lakini subhanallah, ni mambo ya kusikitisha kwa hakika. Sasa hawa ni moja katika baadhi ya watu ambao kwamba ni wema waliotangulia, wakifanya ibada zao kwa ajili ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutarajia malipo kutoka kwa yoyote yule.